Wito wa kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa mujibu wa sheria mwaka 2023. Jeshi la Kujenga Taifa linawaita vijana wote waliohitimu elimu ya sekondari kidato cha sita kwa mwaka 2023 kutoka shule zote za Tanzania bara kuhudhuria mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa mujibu wa sheria. Sanjari na wito huo, Jeshi la Kujenga Taifa limewapangia makambi watakayokwenda kupatiwa mafunzo na wanatakiwa kuripoti makambini kuanzia tarehe 1 Juni hadi tarehe 11 Juni mwaka 2023. Wahitimu wenye ulemavu wa kuonekana kwa macho, yani physical disabilities, waripoti katika kambi ya Ruvu JKT iliyopo Mlandizi mkoani Pwani, ambayo ina miundombinu ya kuhudumia watu wa jamii hiyo. Orodha kamili ya majina ya vijana hao, makambi ya Jeshi la Kujenga Taifa waliopangiwa, maeneo makambi hayo yalipo na vifaa wanavyotakiwa kwenda navyo inapatikana katika tovuti ya Jeshi la Kujenga Taifa ambayo ni www.jkt.go.tz. Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Rajab Mabele anawakaribisha vijana wote waliohitimu kidato cha sita mwaka 2023 kuungana na vijana wenzao ili kujengewa uzalendo, umoja wa kitaifa, kufundishwa stadi za kazi, stadi za maisha na utayari wa kulijenga na kulitumikia taifa lao. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Na mtazamaji, tumejionea jinsi ambavyo Jeshi la Kujenga Taifa JKT limeweza kutoa tangazo maalum kwa vijana wa kidato cha sita. Kikubwa, vijana wa kidato cha sita form 6 wanahitajika kwenda JKT. Ingia kwenye tovuti ya Jeshi la Kujenga Taifa. Na mtazamaji, tumejionea jinsi ambavyo Jeshi la Kujenga Taifa JKT limeweza kutoa tangazo kuhusu vijana wa kidato cha sita kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa. Kikubwa kijana, mzazi, tafadhali sambaza ujumbe huo. Ingia kwenye tovuti ya JKT www.jkt.go.tz. Namna kujitafuta, andika jina lako kwa namna ambavyo ulijisajili wakati unafanya mtihani, utaweza kuona wapi umepangiwa. Vijana wenye mahitaji maalum, tangazo tayari limekwisha kutolewa. Fuatilia video hii kujua wapi unatakiwa kwenda. Mimi naitwa Peter Luse. Tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Asante, endelea kutufuatilia.